Nimerejea tena msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na karibu sana. Kama ambavyo nilikujuza kwamba kila siku ya Jumatano tunapata nafasi ya kuweza kujifunza kuhusu muziki mtakatifu. Tunauzungumza muziki mtakatifu na kujadili kwa ukubwa wake hasa katika kipengele cha maktaba yetu, na nilikuambia kwamba leo tutakuwa na mgeni, basi bila shaka utakwenda kufahamu tu tuko na nani kwa siku hii ya leo, ili basi tuweze kuyajadili yale yote ambayo tunapaswa kuyajadili. Niko na mtu mzito kidogo, mtu mzito ambaye yeye bwana anaratibu shughuli zote za UKWAKATA hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mwalimu Ludovick ambaye tuko naye hapa. Basi tutazungumza naye kwa mambo mengi sana. Mwalimu Ludovick Chogwe, karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sogelea hapo maiki yako ili tuzungumze kwa uzuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli. Karibu sana na bila shaka kuna mambo mengi sana mazuri ambayo tunapaswa kuyashiriki, tunapaswa kujifunza, tunapaswa kuyafahamu, na una ujumbe mzito bila shaka kwa mwanakwaya ama mwanaukwakata wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kwa siku hii ya leo. Pengine tukianza tu, tunafahamu kwamba ni tarehe 23.
Naam.
Tarehe 23 kuna jambo, lakini niliona pia kuna taarifa ulikuwa umeituma kwenye lile grupu la UKWAKATA kwamba kuna mabadiliko kidogo. Tutakuja kufahamu hayo mabadiliko yametokana na nini hasa, lakini kwanza pengine tuanze tu kuzungumzia na kile ambacho pengine kinatufanya sisi tuwepo hapa ndani ya studio za Radio Mwangaza FM kuelekea hiyo siku ya tarehe 23. Kuna nini na kipi ambacho kinakwenda kufanyika?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kifupi nimefika leo kwenye ofisi hizi za Radio Mwangaza kwenye chombo chetu cha umisionari, chombo chetu ambacho kinawahabarisha waamini na watu wengine wote wasioamini wanaosikiliza Radio Mwangaza kwamba nimekuja kupiga baragumu, nimekuja kupiga tarumbeta.
Ndio.
Wanyausi wanasema nimekuja kupiga ndulele. Ndulele. Hivi ni ishara hizi, ukisikia mamilio ya hivyo vitu ni ishara kwamba kuna jambo kubwa linakuja kufanyika. Basi nimekuja kupiga hiyo tarumbeta, baragumu hilo na ndulele hizo kuwaonyesha kwamba tarehe 23 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024 majira ya kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa na misa kubwa ya kijimbo kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia, somo wa waimbaji wote kijimbo. Kwa hiyo tutakuja kufanya hapa kwenye kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, pale ambapo ndo kiti cha Baba Askofu kipo pale, na waimbaji wote kutoka dekania zote na kwaya zote tutakutana pale kwa ajili ya kumsifu, kumtukuza Mungu na kuruka paka maserufi na makerubi waseme amina. Kwa hiyo popote wanaponisikiliza waimbaji, basi nimekuja kwa ajili ya kuwapa taarifa mbalimbali ambazo zinaendana na tukio hilo.
Sawa sawa. Na tukio hilo ambalo itakuwa ni misa sawa kwa ajili ya waimbaji, hasa ukizingatia kwamba Mtakatifu Cecilia ndiye msimamizi wa waimbaji wote. Natamani kufahamu utaratibu ukoje hasa wa kushiriki adhimisho hilo la misa takatifu, kwa maana ya kwamba tunafahamu kipindi kile tunakwenda kumpokea askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Wilbrod Henry Kibozi. Ilifanyika ile ambayo sasa hivi hampendi sana kutumia jina la shirikisho, lakini ni wanakwaya kutoka kwaya zetu mbalimbali kwa ajili ya kushiriki kwa kuimba kwa pamoja. Utaratibu kuelekea siku hiyo tarehe 23 ukoje? Itakuwa ni hivyo hivyo, wanakwaya kutoka kwaya mbalimbali wanajumuika pamoja kwa ajili ya kushiriki kama kwa njia ya kuimba kwa siku hiyo, ama itakuwaje hasa utaratibu mzima?
Aha, asante ndugu mtangazaji. Kwa siku hiyo tunaposema misa kwa heshima ya waimbaji wote, tunasema waimbaji wote. Maana hapo hakuna wa kuteuliwa. Kila anayejua kuimba, awe muimbaji mmoja mmoja, muimbaji wa kwaya fulani, kuna waimbaji hao ambao wana vikundi vyao kama singers group na nini, wale wote ni waimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya hayo yote kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo waimbaji wote wanaoimba sasa na walioacha kuimba pengine kwa changamoto mbalimbali, siku ile misa inawahusu wote, kwa maana yule mama ni muombezi wa watu wote wanaomwimbia Mungu. Kwa hiyo tunawalika kutoka kwenye vigango, kwaya zile za jumuiya, kwaya za kanda wanaita sijui kanda kwenye jumuiya, kuna vigango, kuna kwaya zile zinazohudumu kwa ngazi ya parokia. Wanakwaya wote wa kwaya zote wote wanahitajika kwenye misa hiyo. Kwa maana ndio maana nasema tunataka kulijaza kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba wanakwaya wote. Kwa hiyo siku hiyo hakuna msikilizaji ambaye atakiwa aseme muumini aseme amina kana asikiliza wanakwaya wanaimba. Kila mtu aliyoko ndani mle anapaswa kuimba kwa sababu anakuja kwa sifa ya kuwa mwanakwaya.
Sawa, anakuja kwa sifa ya kuwa mwanakwaya. Bila shaka tukiita kwamba ni adhimisho la misa takatifu la waimbaji, kwa maana ya kwamba yeyote atakaye kuwepo pale kwenye parokia ya makanisa la Kiaskofu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, tunategemea kusikia sauti za kutosha, kwa maana ya kwamba hakuna mtu ambaye anapaswa kukaa kimya.
Kabisa kabisa kabisa. Na hii inapendeza kwa sababu kwa mwaka jana tulikuwa takriban wanakwaya 700 na kitu. Kwa kweli ilipendeza mno. Yaani kwanza ukifika pale unaona kabisa hapa ni Mungu ndo anasifiwa na utukufu wa Mungu unakuwa upo. Kwa hiyo wanadamu wote wanaokuwa ndani ya lile kanisa wanatakatifuzwa. Ndio.
Sawa. Kama ni hivyo basi naamini itakuwa ni moja kati ya vitu vizuri sana. Kuna tunazo kwaya ambazo zimeamua kulitumia jina la Mtakatifu Cecilia, mwombezi wa waimbaji wote. Nilikuwa natamani kuona hawa wakihusishwa kwa namna ya pekee pia kama kwaya viongozi. Kwenye hilo mlitazama vipi?
Ndio, kwenye kwanza tunaendelea tunafanya yote hayo kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia ambayo tayari kwa kweli baadhi ya kwaya kwa kipindi kirefu kabla ya Baraza la Maaskofu hatujaandaa hii katiba ya UKWAKATA, walikuwa wakizitumia kwaya moja moja, lakini baada ya Baraza la Maaskofu kuandaa na kwa pamoja wakaridhia Mtakatifu Cecilia awe somo wa waimbaji wote, basi kwaya hizi hazikatazwi kulitumia hilo jina, bado zinaendelea kulitumia hilo jina na wanaendelea kuitwa hivyo. Kwa hiyo sisi wengine wote tunaenda kujiunga kwenye majina yao yale yale, kwa maana ni Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo wale wote wakina Mtakatifu Cecilia ambao wanatumia kwaya jina hilo wanapaswa wenyewe kuwa vihelehele na vipaumbele kweli kweli, kwa sababu tunaenda kuenzi somo yule yule ambaye pia na wenyewe wanamuenzi. Kwa hiyo siku hiyo mtu sitarajii kusikia kwaya fulani ya Mtakatifu Cecilia sijui kutoka kule sijui nani wapi Mnadani kule, sijui Mpwapwa, sijui Udom, sijui wapi, anasema si leo si hatuji tunaadhimisha siku ya Mtakatifu Cecilia.
Kuna Yudom pia.
Watakuwa wa ajabu sana, kwa sababu kama Mtakatifu Cecilia ni somo waimbaji na waimbaji wote tunakusanyika pale, manake wote wanapaswa kuja kwa heshima hiyo hiyo, na kwa heshima ambayo tumeitengeneza kwamba baadhi ya kwaya zinazotumia jina la Mtakatifu Cecilia tutazipa hadhi. Unajua siku ile itakuwa ni wanakwaya wote watakuwa ni wanaimba. Kwa hiyo wakati wa maandamano ya Baba Askofu akiwa anaingia kwenda kuanzisha misa, hawezi kutoka wanakwaya wote wakaandamana na Baba Askofu kwenye maandamano. Kwa hiyo tutawateua wanakwaya wenye majina hayo ya Mtakatifu Cecilia, wakiwepo Cecilia wenyewe wa kanisa kuu pale, basi watatusaidia kutuongoza kwenye maandamano hayo na kumleta Baba Askofu kwenye misa, kwenye adhimisho la misa, lakini wanakwaya wengine wote tukiwa ndani tunafanya hivyo. Kwa hiyo wale wenye majina ya Mtakatifu Cecilia wakae mkao wa kula, kwa maana wenyewe wana hadhi kubwa zaidi, na kwa kweli tutawapa heshima yao, lakini heshima hii ni kwa ajili ya utukufu na sifa kwa Mungu, kwa maana ya sisi sote tutakuwa tunaadhimisha kwa heshima hiyo hiyo ya Mtakatifu Cecilia.
Cecilia.
Lakini pia tumeacha nafasi kwa nini tunafanya tarehe 23? 22 Cecilia, sikukuu ya Mtakatifu Cecilia inaadhimishwa tarehe 22 ya mwezi wa 11 kila mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hata kama kwaya husika zenye majina ya Mtakatifu Cecilia, maana yake wanayo nafasi ya kuadhimisha misa hiyo tarehe 22
Kwenye parokia zao.
kikwaya kwenye parokia zao, lakini tarehe 23 kesho yake maana yake tutakuwa tunaadhimisha sasa kijimbo kama waimbaji wote, Kwa hiyo fursa hiyo bado wanayo ya kuadhimisha kikwaya, lakini bado fursa ipo ya kuja kuadhimisha kama waimbaji wote wa jimbo kuu la Dodoma, ingawa majimbo mengine pia yanaendelea kuadhimisha kwa heshima hiyo hiyo ya Mtakatifu Cecilia.
Natamani kufahamu namna ya kuratibu ama kuelekea hiyo siku ya tarehe 23 kwamba kuna mazoezi yanafanyika kwa pamoja ama zitaimbwa nyimbo ambazo zinafahamika, kwa sababu najaribu tu kuwaza siku hiyo kwa mfano itakuwa ni kama mnakutana siku hiyo hiyo, wengine wanaweza kusema kwamba ai, nyimbo ambayo wanaimba, nyimbo ambayo inaimbwa sisi hatuifahamu ama haifahamiki, nyimbo ambayo haifahamiki. Utaratibu ukoje? Kuna mazoezi ama zitaimbwa nyimbo zinazofahamika ama itakuwaje hasa?
Mazoezi yapo, na kama tuna utaratibu wa kuratibu shughuli hizi unaanza kwenye kwaya yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tupo, mwalimu kiongozi alikwisha kuandaa ratiba ya nyimbo na amekwisha kuituma kwenye magrupu mbalimbali, na unajua digitali imeturahisishia kazi. Zamani ilikuwa ili ufikishe ujumbe huo lazima ubebe barua na ratiba hiyo mpaka Kinusi, mpaka parokia ya Kinusi au Mtela. Lakini siku hizi tu kwa sekunde chache, kwa bando la shilingi 1000 unatembea, unahakikisha yani watu wote wanapata taarifa kwa nyakati fupi. Kwa hiyo tunachojitahidi saa hizi ni kila parokia, kila kwaya angalau kuwe kuna wawakilishi kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ili waweze kupata ujumbe ule kwa urahisi na kuufanyia kazi. Kwa hiyo ratiba ilikwisha kuandaliwa na imetumwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, lakini pia nyimbo zimekwisha kutungwa na zimewekwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Na nadhani nimefurahi kuanzia jana nimeanza kuona baadhi ya kwaya zimeshaanza kupambana na mimi niliwaomba ili kuonyesha kama tunaenda pamoja na tunaimba wimbo mmoja kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia, kwamba basi kwaya zinapoendelea kufanya mazoezi ya nyimbo hizi ziwe zinarusha kwenye magrupu yale, tuone kwamba wenzetu wanapambana, tuone na katika kuhamasishana kwamba mwingine ambaye anaona jambo hili kama ni dogo basi alione katika ukubwa huo. Kwa hiyo tayari zimeanza. Ninawashukuru sana parokia ya Nzinje kule, nimeona Mtakatifu Teresia wanaendelea kupambana na waliweka kwenye magrupu yao wanapambana. Nimeona kule parokia ya Chidachi pia Mtakatifu Teresia, wakina Teresia hao wanaonekana wanapambana. Cecilia bado sijaziona za Cecilia, lakini wale watu wa Teresia nimeona wameanza kupambana na kuanza kuweka hivi. Lakini kuna baadhi ya kwaya pia zinaendelea na mazoezi huko. Na mchakato huu kwa kweli ulianza, tumeanza kama kuhamasisha jambo hili kwa kutumia matamasha mbalimbali. Tumeanza kwa njia ya deka, kuanzia kwenye ngazi za parokia, tulikuwa tunafanya matamasha kwa heshima hii ya siku ya waimbaji ya Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo baadhi ya dekania zimekwisha kukamilisha matamasha hayo. Kwa hiyo ujumbe huu na taarifa hii ya misa hiyo imeenea kwa waimbaji wengi tofauti na mwaka jana. Mwaka jana kwa kweli taarifa hazikuenea maeneo mengi. Kwa hiyo kwa mfano hatukupata uwakilishi wa parokia za Mpwapwa, dekania ya Mpwapwa, dekania ya Kibakwe na dekania ya Kongwa. Uwakilishi ulikuwa mdogo sana. Lakini mwaka huu naamini kwa taarifa ambazo tunasambaza na mipango ambayo tunaendelea kupanga kama viongozi, tunaiona sasa jimbo linaenda kusheheni waimbaji. Na kwa kweli tuna enjoy. Yaani unajua ukiimba kwanza, si unaniona mimi mwenyewe sizeeki. Kuimba ni raha, kuimba ni raha.
Mazoezi pia.
Mazoezi kwa sababu mapafu yale lazima uwe nayo. Sasa kwa hiyo kwa kweli niendelee kuona kwamba jambo hili tunaendelea kulichakata. Tunaendelea kulichakata na tunaendelea kulihamasisha zaidi kwa kila aina. Na ndio maana kwa kweli lengo kubwa la kufika hapa Radio Mwangaza, nanyi kama wamisionari na watoa taarifa kwa habari njema hizi, basi tumefika hapa popote walipo waimbaji kutoka kwenye vigango vyote. Bahati nzuri baadaye nitaweza kuzitaja parokia na baadhi ya vigango moja moja huko nilivyovikariri kichwani naweza, lakini tunawakaribisha pia wenzetu wa kanda ya kati ambayo inashirikisha majimbo ya Singida na Kondoa. Tunawakaribisha siku hiyo, tunawakaribisha wenzetu wa Kondoa na wa Singida ambao watakuwa kwa kweli wamepata nafasi ya kushiriki pamoja nasi, wakaribie kwenye jambo hili ambalo tunaenda kuendelea kulifanya kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia, somo wa waimbaji wote.
Na waimbaji huwa wanapenda sana kujitambulisha kwa sare. Huwa wana sare zao ambazo kwao inakuwa ni utambulisho, ili tutakapowaona kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu tutambue hawa ni waimbaji. Utaratibu ukoje kwenye hilo? Kila kwaya itakuja na, ama kila mwanakwaya atakuja na sare ya kwaya yake, ama vile vikundi ama kwaya zile zitakuja na sare zao, alafu kunakuwa na utaratibu wa kuwapanga pale kanisani, ama kila mmoja atakuja na nguo zake tu za nyumbani, mradi kwa sababu ni adhimisho la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia ambaye ndiye msimamizi wa waimbaji wote. Tutaimba kanisa zima, hakutokuwa na utaratibu ule wa kikwaya zaidi.
Naam, yani wanakuja wanakwaya, hiyo ni kwaya. Wakishakuwa wanakwaya wapo ni kwaya. Sasa kwaya tulizozoea, tumezoea kuziona kwaya zina watu 20, 30, 40.
Ndio.
Hii inakuja kuwa kwaya yenye wanakwaya zaidi. Ukifanya sensa kadiri ya sensa ya jimbo kuu la Dodoma, tunao karibu wanakwaya 10,000.
Ndio.
Kwa hiyo light wakiamua kuja wote kwa wakati, wakiamua kuja wote, manake tutegemee kuwa na wanakwaya zaidi ya 10,000. Sasa tukiwa na wanakwaya zaidi ya 10,000, manake kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba halitoshi. Halitoshi. Kwa hiyo tutajazana, tutasimama na hakuna anayetegemea kukaa nje. Hakuna anayetaka kukaa nje. Hivi unakaaje nje alafu utaburudikaje? Kwa sababu pale hatuji siku ile, hatuji kuwaza, tunakuja hatuji kuwaza ni kwamba niwasikilize watu fulani.
Ndio.
Wote tunatakiwa kuimba. Na ndio maana tunajipanga katika kuhakikisha mziki unakamatana, unashikamana, ule mziki mtakatifu, na taratibu nyingine zote za kiliturujia zitakuwa hapo. Sasa swala la kwaya, ukizingatia historia ya Mtakatifu Cecilia, yeye ni alikufa kama shahidi, lakini ni bikira.
Kwa hiyo kama unavyojua waliofia dini tunavaa mavazi mekundu kwa maana walimwaga damu kwa ajili na yeye kweli alimwaga damu kwa ajili ya Kristo, hakumkana Kristo, lakini alikuwa pia ni bikira. Kwa hiyo huwa vazi tunaweza tukaamua kuvaa vazi jekundu kama la wafia dini, lakini tutavaa vazi jeupe kama la bikira, tukiamaanisha ule utukufu ambao unang'aa ndani ya ubikira wa Mama Cecilia. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya mambo mengine hayajakaa vizuri na hatutaki kutengeneza kikwazo kwa watu wengine ajione mimi nisipofanya hivi sitafurahi, tumeamua kupitia mwalimu kiongozi kwamba wanakwaya wote tuna ile sare yetu maalumu ile.
Mm.
Tuna nani kizungu tunaita kunguru.
Mm.
Tunaita kunguru. Kwa hiyo wanakwaya wote popote walipo atakuja amevaa shati jeupe, suruali nyeusi au sketi nyeusi. Inatosha. Shati jeupe, suruali nyeusi au kwa wale wa mama sketi nyeusi. Biashara inakuwa imekaa vizuri, yani hapo ni utukufu tu, ni utukufu tu tunaendelea pia. Kwa hiyo popote waimbaji wanaponisikiliza, sare ya siku hiyo ni sare shati jeupe na suruali nyeusi na sketi nyeusi. Ila tunakoelekea mbeleni, kadiri siku hadi siku lazima tuwe tunapiga hatua.
Mm.
Lazima tupige hatua. Kwa kama tunapiga hatua, manake tunaenda sasa kulitengeneza jimbo letu.
Mm.
Unajua sisi ni makao makuu, lakini pia ni jimbo kuu.
Mm. Ndio.
Kwa lazima tufanye vitu vikubwa vikubwa, tusifanye vitu vikuu vikuu.
Mm.
Kwa tunategemea msimu unaofuata mwakani, basi tutengeneze uniform vizuri kadiri tutakavyokuwa tumekubaliana na wale wataalamu.
Mm. Mm. Ndio.
Tutatengeneza uniform vizuri. Sasa tutakuwa tunaendelea kuandaa uniform nzuri zaidi ya hizo ambazo tunafikiria.
Asante sana. Kwa unajua ni mtu mkubwa sana. Msikilizaji, nimwambia kwamba nazungumza na mtu mkubwa kwenye upande wa UKWAKATA, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ni mwenyekiti UKWAKATA, sio eh?
Yes.
Kabisa. Na tumeungana pia na mwalimu kiongozi wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mwalimu Nyoni. Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana tena.
Katika roho na kweli.
Karibu sana kuungana nasi kwa asubuhi hii ya leo. Tumeanza siku kuzungumza mambo mengi sana kuelekea siku ya tarehe 23, lakini natamani kufahamu pia kwa upande wako wewe mwalimu kiongozi, kuelekea siku ya tarehe 23 wewe ndio mwalimu kiongozi. Umezoea pengine kuwa na kundi la wanakwaya 50, 80, 30, lakini siku ya tarehe 23 tunatarajia kundi kubwa sana la wanakwaya, nadhani kuanzia 500 huko na kuendelea.
Naam.
Namna ya kuweza kuwa organize walimu wenzio, kwa sababu ndio kiongozi wao, kuhakikisha kwamba tukio zima linakwenda vizuri, yani michakato ile ya kuratibu, ama unaratibu vipi kuhakikisha kwamba unaungana na walimu wenzio ili nyimbo ambazo zitakwenda kuimbwa pale basi wao nao pia wanafundisha huko katika maeneo yote ambayo wapo huko.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza tunashukuru kwa fursa hii. Lakini kwa kujibu swali lako, nafikiri zama hizi za teknolojia zimetusaidia sana kwa mambo mengi, ikiwemo katika eneo hilo hapo.
Mm.
Kwa kipindi cha nyuma maanake ilikuwa ingetupa wakati mgumu sana. Na mara nyingi tulikuwa tunashindwa, tunatafuta labda wakati mwingine uwakilishi, lakini kwa sasa hivi tuna uhakika kabisa kwamba jimbo zima uwezekano huo upo, ili mradi tu watu kusipokuwa na vikwazo vingine vyovyote vile, kwa sababu kwa kutumia teknolojia sasa hivi tunaratibu tu tukiwa online. Kwa hiyo tunaratibu ratiba, walimu wote wanayo ratiba, nyimbo wanazo. Kwa hiyo kila mwalimu, kila kwaya wanajifunza kwenye maeneo yao, lakini pia kila dekania wanaweza wakatenga labda wakati fulani wa kukutana pamoja kwa ajili ya kuunganisha yale ambayo wamejifunza, na hiyo sasa inatusaidia na tuna uhakika kwamba tutaenda vizuri. Kwa hiyo kwa kufuata usaidizi huo wa teknolojia imetusaidia sana. Kwa hiyo walimu wana organize mazoezi, wanafanya mazoezi kila watu sehemu yao, lakini kwa kwaya husika. Kwa hiyo mwalimu kwenye kwaya yake, lakini kwenye parokia au kwenye dekania wanafanya utaratibu wa kuangalia kwamba tunaiendeshaje siku hiyo. Lakini mwisho wa siku kama ambavyo umesema kwamba wanakwaya watakuwa wengi sana.
Mm.
Na kwa sababu pia wanakwaya watakuwa wengi na walimu pia watakuwa wengi. Kwa hiyo wala hakutakuwa na shida, walimu watakuwa wengi, kwa hiyo wapiga vinanda watakuwa wengi, watiribu watakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo Hakutakuwa na shida ya kuorganize. Lakini pia kitu kingine, kwa sababu wote ni wanakwaya, mpangilio tu kwamba siku hiyo watu watakaaje, unaona, wala haitakuwa na shida, kwa sababu tunajua kabisa kwamba waumini watakao kuwepo siku hiyo ni wanakwaya wote. Kwa hiyo kila atakaye kuwepo pale anaifahamu ratiba, anazifahamu nyimbo zote. Kwa hiyo tunajitahidi kutengeneza mazingira haya kuendana na teknolojia tulizokuwa nazo kwa sasa hivi, kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri kuorganize siku hiyo ipendeze.
Sawa, kwa maana hiyo ni kwamba mazoezi na maandalizi kuelekea siku ya tarehe 23 kwa adhimisho la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia ambaye ni msimamizi wa wanakwaya wote ama waimbaji wote, hakutokuwa na siku maalum ambayo wanakwaya watakutana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya mazoezi ama ile kufanya tunasema kupiga brush kuelekea siku hiyo.
Siku hizo siku zipo za kufanya hivyo, isipokuwa sasa kwa jimbo zima haiwezi kuwa rahisi kwa jimbo zima kwamba yani kwamba jimbo kwa mfano jimbo zima tukutane, watu wengine wa kutoka Mpwapwa waje kwa ajili ya kuunganisha, hapana. Isipokuwa sasa kwenye maeneo yetu, kwa mfano dekania zilizopo mjini watakuwa na siku za kukutana, unaona. Kwa hiyo ni rahisi kwetu sisi wote kukutana, watu wa kutoka pale wa Msalaba, dekania ya Chidachi, dekania ya huku Swaswa, tunaweza tukakutana hivyo kwa pamoja. Lakini wenzetu kule nani Veyula na wenyewe wanaweza kufanya nini? Wakakutana kwa pamoja. Kwa hiyo kila dekania ama dekania moja au zilizokuwa karibu karibu wakajiorganize dekania tatu au mbili zikakutana pamoja kwa ajili ya kufanya mazoezi. Pamoja na kwamba ndio kila watu wanafanya mazoezi, lakini si vema kukutana siku hiyo hiyo kwamba watu walishafanya mazoezi tunaenda kukutana siku hiyo hiyo, hapana. Ni kwamba lazima kuwe na siku moja, mbili, tatu za kufanya nini, za kuunganisha pamoja.
Nazungumza hivyo kwa maana kwamba siku husika hiyo ni siku kubwa, adhimisho la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia. Haupati wasiwasi kwamba tupo pale kwenye adhimisho la misa takatifu alafu wingi wa waimbaji ama wanakwaya, idadi kubwa ya wanakwaya walioko pale na kile ambacho kinatoka hakiendani na namna ambavyo unatarajia pia?
Hapana. Nina imani na walimu wangu. Kikubwa zaidi kwamba walimu wako vizuri, na kwa sababu sio mara ya kwanza, tayari kuna matukio mengi yameshapita hapa katikati ambayo yametukutanisha walimu. Kwa hiyo tayari kwa jinsi ambavyo tumefanya matukio yaliyopita, ninaamini kabisa walimu wangu wako vizuri sana.
Sawa sawa. Huyo ni mwalimu kiongozi msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, Mwalimu Nyoni ambaye tuko naye hapa, lakini pia tuko na mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mwalimu Ludovic Chogwe. Pamoja hapa tunazungumzia kuelekea siku ya tarehe 23 ambapo kutakuwa na adhimisho la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia ambaye ni msimamizi wa waimbaji wote. Basi kama utakuwa na swali utapata nafasi ya kuweza kuuliza kupitia nambari yetu ya 0735787820, lakini pia utafuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Cha kufanya, ingia kwenye ile application ya YouTube, sehemu ya kutafuta, andika Mwangaza Digital. Baada ya hapo utasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa mpya kila wakati. Mimi ni Pasco Ikuo, niko na Nemes Victor Michael kwa upande wa Mwangaza Digital, lakini pia niko na wageni hapa, Mwalimu Nyoni ambaye yeye ni mwalimu kiongozi wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Bila shaka pia niko na mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Mwalimu Ludovic ambaye pia tunazungumza naye kwa siku ya leo. Ninalo swali ambalo Mwalimu Nyoni pia linakuhusu, na kwa sababu wewe umechelewa, hili inakuwa ni kama adhabu kwako, tuweze kufahamu pia. Siku ya tarehe 23 ni adhimisho la misa takatifu kama ambavyo tunazungumza kwa heshima ya mama yetu ya Mtakatifu Cecilia ambaye ni somo ama msimamizi wa waimbaji wote. Kuna nyimbo zozote ambazo zinahusu ama zinamhusu huyu mama? Kwa sababu hapa nilikuwa natafuta pia nyimbo hapa, naona changamoto. Kwa hiyo ni kama vile walimu na watunzi mmesahau kwenye hili. Hatuna nyimbo za Mtakatifu Cecilia.
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli tunapaswa tena na hiyo kwetu sisi tunapaswa kujificha kwa aibu. Manake sasa hiyo inatuhusu zaidi, Mtakatifu Cecilia inatuhusu zaidi. Unajua watakatifu wengine wana nyimbo ambazo nazungumzia kwenye swala la kurekodiwa.
Ndio.
Lakini kwa nyimbo zenyewe kwa ajili ya siku hiyo, nyimbo zipo, watunzi wametunga nyimbo zipo na tunajifunza nyimbo kwenye ratiba zipo. Isipokuwa tu changamoto ambayo imejitokeza ni kwamba kwaya zetu katika kurekodi naona tumesahau sana kurekodi nyimbo za Mtakatifu Cecilia.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ratiba zipo na zitaimbwa, isipokuwa tu nadhani sasa hiyo itakuwa ni changamoto kwetu kwamba kumbe Tunapokuwa tunaenda kwenye kurekodi tusije tukamsahau Mtakatifu Cecilia.
Sawa sawa.
Naam.
Mwalimu Chogwe, kwanza tukumbuke hili ni tukio la ngapi kihistoria hasa?
Kwa mwaka huu ni tukio la sasa tuanze tuseme tulipoanza upya ni tukio la pili.
Mm.
Sababu kwa mara ya kwanza tumeanza mwaka jana kuadhimisha misa hii kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia. Tumefanya mwaka jana tarehe 25 ya mwezi wa 11.
Mm.
Tulifanya pale, na bahati nzuri Baba Askofu alikuwa na mambo mengine, basi tuliongozwa, misa ile iliongozwa na Baba Vika Michael Gaula ndo alituongozea misa ile.
Mm.
Lakini basi kwa mwaka huu misa hii Baba Askofu Mkuu amemwomba Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Henry Boz, kwa sababu ndo mlezi wa vyama vya kitume vyote, sasa
Mm. Na mimi huwa namuita mlezi wa vijana.
mlezi wa vijana. Sasa sio tu vijana, vyama vya kitume vyote na waimbaji na sisi, kwa sababu tuko wazee na vijana, atatulea na yeye anatulea.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ataadhimisha misa hiyo siku hiyo ya tarehe 23 mwezi wa 11. Kwa tutakuwa naye kimsingi. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na misa hizo tulikuwa tunaadhimisha, na nashukuru Radio Mwangaza walikuwa pia zilikuwa zinarushwa live na Radio Mwangaza kabla ya corona.
Mm.
Kabla ya corona tulikuwa na misa nyingi hizi zilikuwa zinafanyika kwa heshima hiyo, lakini sio ya Mtakatifu Cecilia. Tulikuwa tuna misa, tulishazoea kuwa na misa ya waimbaji wote. Majimbo mengine yanafanya Jumatatu ya Pasaka, lakini sisi mara nyingi tulikuwa tunayafanya mwishoni mwishoni huku kutokana na ratiba ambazo pengine tulikuwa tumejiwekea sisi. Lakini kwa sasa kila mwezi wa 11 tarehe zitakuwa tofauti tofauti, lakini lazima tuazimishe misa hii kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa pili rasmi.
Na matarajio ni kwamba itakuwa ni mwendelezo sasa kwa miaka mingine inayokuja.
Ya, kama ilivyo kwenye kwaya nyingine, ikifika sijui Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake ile mwezi wa ngapi wanaadhimisha, sijui Petro na Paulo tarehe 29 mwezi wa 6, sijui Mtakatifu Teresia tarehe 1 mwezi wa ngapi. Na hii Cecilia kila inapofika tarehe 22 ya mwezi wa 11 basi anaadhimishwa kama siku yake. Lakini sasa sisi tunaangalia ratiba ambayo pia, kwa sababu misa yenyewe inakuwa ni ya kijimbo na wala sio ya parokia, tunaangalia ratiba ambazo Baba Askofu atakuwa anatupatia kadiri ya kalenda.
Mm.
Ikiangukia tarehe 22 yenyewe ewa. Ikiangukia zaidi ya tarehe hiyo, basi ili mradi ihakikishe inashirikisha waimbaji wote, na kwa wakati huo lazima basi tuwe na utaratibu maalum ambao tumeufanya wa kijimbo.
Na baada ya misa hiyo kutakuwa kuna sherehe zozote? Maana kula napo ni jambo la msingi sana. Kuna watu watatoka pengine Mpwapwa huko, kuna watu watatoka Kongwa. Kuna jambo lolote ambalo limeandaliwa mbali na adhimisho hilo la misa takatifu, ili basi mwanakwaya ambaye anakuja kushiriki aweze kujua kabisa kuna mchango wowote ambao pengine anatakiwa kuchangia kwa ajili ya chakula ama anatakiwa kujipangaje hasa?
Ya, mchango upo, lakini ni tumetengeneza simple simple kidogo, ya mambo rahisi rahisi.
Mm.
Unajua mambo yenyewe, sisi hatuna mambo makubwa, ikitegemea siku yenyewe ni ya Jumamosi. Kwa hiyo maana yake misa inatakiwa ifanyike mapema na watu warudi kuendelea na majukumu mengine kwenye parokia na vigango vyao. Kwa hiyo mchango kadiri ya ratiba na maelekezo yaliyotolewa na kamati hiyo inayoratibu shughuli ya chakula, kwa maana wametoa mchango kidogo kuanzia chai nini na mambo mengine yanayofanana nayo mpaka msosi. Wametoa tu kila mshiriki basi atachangia shilingi 5,000. Shilingi 5,000. Nadhani zile barua zinaelekeza vizuri. Kwa hiyo mchango huu utakusanywa kwa mwanakwaya mmoja mmoja kwenye kwaya husika. Kwaya husika watazituma kwa mweka hazina wa dekania, dekania afuata ataziwasilisha kwa mweka hazina wa jimbo na ile kamati, na kimsingi wahasibu hao ndo watakuwa wana kamati hiyo ya chakula. Kwa hiyo utaratibu umekwisha kuwekwa vizuri. Kwa hiyo wote watafanya hivyo. Lakini basi ikitokea mtu ameshindwa, hapa napo naomba niweke vizuri.
Mm.
Ikitokea mtu ameshindwa kuwa na shilingi 5,000, unajua mwingine anaweza kaa na nauli tu ya kumfikisha hapo na isimpe shida, aje tusali. Aje tusali.
Ndio. Ndio.
Ora et labora, sala na kazi. Lakini sasa basi yeye aje asali tu, alafu hiyo kazi nyingine ya chakula, Mungu atajua nini kitafanyika.
Mm. Sawa sawa.
Lakini niwaombe tu kabisa kwa dhati, kama tunavyoweza kufanikisha mambo ya kwaya moja moja, ya mtu mmoja mmoja, tujitahidi swala hili la kijimbo lifane ili tuonyeshe mshikamano wetu na umoja wetu. Chama cha Kitume kwaya ni taifa kubwa ndani ya kanisa Katoliki.
Mm.
Nadhani vyama vingine vyote tukiamua kwamba tungekuwa tunafanya mashindano tunaweza tukavifunika.
Mm.
Ni chama ambacho kiko active muda wote, ndicho ambacho unaweza kukuta kanisani kwa wiki kikawepo zaidi ya mara tatu mara nne.
Mm.
Wengine wanaweza kasali Jumapili ukakutana tena Jumapili kama wasipokuwa na novena.
Mm.
Lakini sisi muda wote tunakuwa pale kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo shughuli zetu mara nyingi zinafanikia kanisani, muda mwingi tunakuwepo pale. Kumbe katika kufanya hayo tuyafanye sasa kwa umoja huo huo kama tunavyofanya kwenye kwaya zetu na katika utume wetu huo, tuhakikishe siku hiyo. Yaani sio swala kuuliza, watu wakiona tu nyeupe na nyeusi wanajua hawa ndo wenyewe hawa wanaenda kufanya yao.
Mm.
Kwa hiyo ninawaomba sana, na kama alivyosema mwalimu kiongozi, ninawaamini sana wanakwaya huko walipo. Ninaamini, nilikuwa nawasiliana, bahati nzuri najaribu kuwasiliana na parokia nyingi na dekania nyingi. Mtera wamenihakikishia wanafika, Chipogoro, parokia Chipogoro wamenihakikishia watafika, parokia ya Mloa wamenihakikishia watafika, Manda kule wamenihakikishia watakuja, Mpwayungu watakuja, Kigwe watakuja, Bahi watakuja, Chikopero watakuja, Bihawana watakuja, Chidachi watakuja.
Mm.
Sasa kabla sijaanza kwenda dekania zingine tayari hao wamejaza kanisa. Kwa hiyo sasa njoni wote.
Mm.
Na nadhani asubuhi ile wajitahidi sana kuwahi. Unajua mabasi, ukiangalia jiografia yetu ya Dodoma, mabasi mengi Mtera ndo itafika saa 3.
Ndio.
Mtera inayotoka Mtera kama mtu akipanda saa 12, almost saa 3 ndo atakuwa anafika Dodoma mjini au saa 2 na.
Mm. Wanafika hapa Dodoma mjini.
Lakini dekania za Mpwapwa na nini wenyewe watajua namna nzuri. Wengine wana organize kwa maana wanatafuta usafiri wa kuwa na gari yao maalum. Siku hizi mapema kabisa saa 11 huko saa 10 wameanza safari.
Wanaondoka mapema kabisa.
Watu wanakodi bwana. Siku hizi yani mambo yamekuwa rahisi.
Mm.
Ni organization tu ukiifanya vizuri. Watu wanakodi kamini basi kao kinawaleta kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu.
Ndio, na kuwa na uhakika na usafiri wa kuja na kurudi pia.
Na kwa bahati nzuri kwa sasa wakifanya yote hayo, kwa tunaamini viwanja vile vya kanisa kuu siku hiyo vinajaa gari za wanakwaya. Sasa kama utoto mtakatifu wanaweza wakafanya hivyo, kama watu wanaweza wakafanya hivyo, wanaume wakafanya hivyo na vijana wakafanya hivyo, kwaya tuombe Mungu tu, na kwa maombezi ya Mtakatifu Cecilia, siku hiyo naamini tutakuwa na mambo makubwa na basi jina la Mungu litaenda kusifiwa zaidi.
Mm. Mm. Asante sana Mwalimu Ludovick Chogwe ambaye ni mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kwa kutufafanulia kuhusiana na hilo. Muda nao si rafiki sana, lakini swali hili linakuja kwako mwalimu kiongozi, Mwalimu Nyoni. Hili ni tukio la pili baada ya kurejea tena. Mwaka jana lilifanyika na mwaka huu. Pengine wewe unatarajia utofauti upi hasa kulingana na lile la mwaka jana na la mwaka huu kwa uzoefu ambao umeupata?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naamini unajua kwenye kazi ya Mungu hakuna kinachoharibika.
Mm.
Na kadiri tunavyozidi kwenda mbele utukufu wa sasa hivi unakuwa mkubwa zaidi kuliko wa mwanzo. Hata maandiko yanasema hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa kutokana na mwamko wa watu, kwa sababu ile iliyopita mwaka jana kuna wengine hawakuhudhuria lakini walisimuliwa. Kwa hiyo kwa sababu walisimuliwa watataka na wenyewe waone kwamba hivi hiyo inakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo naamini kwamba safari hii itafana zaidi. Itafana, itakuwa na watu wengi na itaenda vizuri sana. Lakini pia kwa sababu tayari kama alivyosema mwenyekiti, tayari tamko limeshatolewa kwamba atakayeongoza atakuwepo Baba Askofu msaidizi.
Mm. Mm.
Na wengi sana wanapenda na wanafurahi wawepo wakati Baba Askofu akiadhimisha hiyo misa. Kwa hiyo naamini kabisa itafana na itakuwa na watu wengi zaidi kuliko iliyopita.
Sawa sawa. Zungumza na walimu wenzio. Wewe si ndio mwalimu kiongozi? Zungumza na walimu wenzio, ukiwapa rai pengine katika maandalizi hayo.
Naam. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa fursa hii. Labda ni wasii walimu wenzangu. Tunajua kwamba tuna majukumu mengi hasa kwenye kwaya zetu, tunakuwa tuna majukumu mengi, lakini hili pia tulipe kipaumbele. Unajua ni siku ni jambo, ni tukio la mara moja tu kwa mwaka. Kwenye kwaya zetu kila tunaenda kwenye maadhimisho kila Dominika tunaenda kwenye maadhimisho. Lakini adhimisho hili likifanyika mwaka huu basi tena halifanyiki mpaka mwakani tena tarehe kama hii. Kwa hiyo ni waase walimu wenzangu kwamba tujitahidi kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi, tunaiandaa vizuri, kila mmoja kwa nafasi yake aandae vizuri zile nyimbo ambazo walimu tumetumiana kwenye mtandao, kwamba kila mwalimu aende akafundishe kwenye kwaya yake, kwenye parokia yake, kwenye dekania yake, tufanye kwa moyo.
Yani tukiwa na maana kwamba tunataka tu siku hiyo ifane, kwamba walimu tuichukue kwamba hiyo siku hiyo ni ya kwetu, hiyo sherehe ni ya kwetu, kama ambavyo mwenyekiti amekuwa akisisitiza, ni ya kwetu sisi. Na wengine vyama vingine vya kitume wanafanya hivyo na shughuli zao zinafana sana, lakini na wanafanya shughuli zao alafu wanaalika kwaya.
Ndio.
Lakini sasa sisi ni ya kwetu sisi wenyewe, yani wanaharusi ndio sisi wenyewe sasa, ambao huwa tunaalikwa kwenye shughuli za watu. Sasa hii shughuli ya kwetu itakuwa jambo la aibu sana kama kwenye shughuli za watu wakitualika tunafanya vizuri, afu ya kwetu tunaharibu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawakumbusha tu, lakini naamini walimu wangu wako vizuri sana, watafanya vizuri sana.
Asante sana mwalimu kiongozi, Mwalimu Nyoni. Na kwa upande wako Mwalimu Ludovic Chogwe, pengine kwa kumalizia tu unazungumza nini sasa, hasa wataka pia wanakwaya na walimu hao pia huko walipo, una kipi cha kumalizia?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza naomba niendelee kusisitiza tu kwamba ili wanakwaya waje waimbe vizuri ni lazima walimu wahakikishe wanachangamka na kuichukulia umuhimu jambo hili. Kwa hiyo wawafundishe kwa wakati na nyakati, mambo haya yaweze kwenda vizuri. Tumekuwa na misemo wanakwaya, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Roho na kweli ni katika hiyo ambayo tukiamua kufanya bila kusema watajua. Unajua kuna vile vitabia fulani watajua huko wenyewe. Kwa hiyo ninawaomba sana waimbaji wawakumbushe walimu. Ukiona mwalimu mmeenda zoezi leo, mmeimba nyimbo nyingine afu hamjaimba wimbo wa Mtakatifu Cecilia, muulizeni mwalimu, vipi?
Mm.
Yaani wewe hauko pamoja nasi? Unaona? Kwa hiyo walimu nani wanakwaya tuwakumbushe walimu, na walimu pia tukikumbusha na wanakwaya tuone hivyo. Lakini viongozi pia tuhamasishane kwenye jambo hili. Kama alivyosema Mwalimu Nyoni, jambo hili ni la wanakwaya wenyewe. Kama UWAKA wakiwa wanafanya jambo wanawalika wanakwaya. Sasa wanakwaya tunafanya jambo tunamwalika nani aje atuimbie? Lazima tujiimbie sisi wenyewe.
Mm.
Lakini pia tukisema tumwimbie nani nani waimbaji, hata mbinguni tutafika kama tutamwimbia vizuri Mtakatifu Cecilia.
Mm.
Kwa hiyo tuondoe yale makandokando na tuondoe na yale majivuno na mambo mengine ambayo baadhi yetu tunayo, tuhakikishe tunashikamana katika hili. Lakini kama alivyosema Mwalimu Nyoni, mimi nawaamini wanakwaya, nawaamini viongozi, nawaamini watu wote ambao wanahusika katika kulifanya jambo hili liweze kwenda vizuri. Jambo hili litakwenda, na bahati nzuri niwaambie tu siku hiyo usikose kufika. Yaani usipange kukosa kufika, hata kama unaumwa wewe njoo utapona. Kwa sababu siku hiyo Mama Cecilia anaenda kutuombea sisi sote wenye changamoto mbalimbali na wenye shida mbalimbali, lakini tunaotaka mahitaji mbalimbali. Njoo ukiwa unanuia, usije kama unaenda kuburudika tu. Njoo ukiwa unamaanisha kwamba naenda kumuomba Mtakatifu Cecilia somo wa waimbaji.
Mm.
Kwanza abariki kazi zetu, lakini pia abariki uimbaji wetu na utume wetu. Kwa hiyo tutapata pia siku hiyo fursa ya kushuhudia kwaya zilizoshinda kutoka kwenye dekania kadhaa kwenye matamasha. Kulikuwa kuna matamasha kama nilivyokuambia, tumeanza na matamasha, tulikuwa dekania za Kigwe wamefanya kule.
Mm.
Kwa hiyo kuna kwaya ambayo ilikuwa mshindi wa kwanza kwenye dekania hiyo, lakini dekania ya Paulo Mtume kule Veyula zilikuwepo. Tumetoka kufanya juzi Jumamosi hilo tamasha, zipo kwaya, lakini dekania ya Kongo wameshafanya kule, kuna kwaya ambazo bila shaka ni ya Mkoka. Mkoka, wewe angalia Mkoka kule ndio wamepiga Kibaigwa na wapi wote wamepigwa na Mkoka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo na baadhi ya dekania ambazo zinaendelea kufanya matamasha haya na nini. Kwa hiyo sasa siku hiyo tutakuwa na hati za pongezi ambazo zitatolewa na Baba Askofu Msaidizi zikizipongeza zile kwaya ambazo washindi wa kila dekania. Kwa nini sisi tunatambua pamoja na kwamba tamasha haya yanafanyika kwa ngazi, yameishia kwa ngazi ya dekania, lakini sisi kama jimbo pia tunatambua uwepo na jambo hilo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe siku hiyo tutatoa hati za pongezi kwa wana kwaya wa kwaya hizo ambazo zimetolewa. Lakini pia tutatoa hati ya pongezi kwa dekania itakayoleta wanakwaya wengi kuliko dekania zingine. Unaona kuna vitu tunatoa hati ya pongezi.
Ndio.
Hasa yote haya yanafanywa na nani? Na Baba Askofu Msaidizi. Wengine pengine toka Baba Askofu Msaidizi amewekwa wakfu hawajawahi kumuona. Waje wamshuhudie.
Mm.
Na kwa kweli Baba Askofu anasisitiza sana, ana haja na waimbaji, ana neno na waimbaji. Kwa hiyo waimbaji siku hiyo waje. Sisi tumekuwa wasaidizi kwenye maparokia yetu wa liturujia. Kwa hiyo tuje siku hiyo, pengine Baba Askofu ana agizo na maelekezo mengine ya kiliturujia.
Mm.
Kwa hiyo wafike, na ndio maana natumia neno hili, waimbaji wote, Baba Askofu Msaidizi ana haja nasi, ana haja nasi. Karibuni siku hiyo.
Asante sana. Huyo ni Mwalimu Chogwe ambaye yeye ni mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tumezungumza naye hii leo kuelekea siku ya tarehe 23 ambapo kutakuwa na adhimisho la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia ambaye yeye ni somo wa waimbaji ama msimamizi wa waimbaji. Na Jumatano ijayo bado tutaendelea kuyafahamu mambo mengi sana kuelekea siku hiyo ya tarehe 23 mpaka siku chache kabla ya tarehe 23, basi pia tutafahamu maandalizi yanakwenda vipi, na nitatamani pia kupata hata baadhi ya wanakwaya kabla ya tarehe 23 tuweze kufahamu wamejiandaa vipi na tuimbe kidogo. Tunakuacha na tafakari na kwenda kwa jina la kusifu. Yes.
Kabla hujaenda kusifu. Kwani waimbaji binafsi haturuhusiwi? Yaani na sisi tukaja kushiriki misa.
Amesema waimbaji wote. Mwalimu Chogwe, si ndio ulizungumza eh? Kuna vile vikundi ambavyo kaa hapo kwenye mic hapo ili nikusikie kwanza.
Mwanzoni sikuwepo. Kwa bahati mbaya sikusikiliza kipindi tangu mwanzo, kwa nikatamani kuuliza kwamba sisi waimbaji binafsi tunakaribishwa au hatukaribishwi? Na kama tunakaribishwa, wamesema nyimbo zimetumwa kwa walimu kulingana na katika kwaya husika. Sisi waimbaji binafsi tunazipataje?
Swali hilo kwa haraka haraka kulingana na muda wetu pia.
Bahati nzuri amesema hakuwepo, hakusikiliza, lakini tulishasema kwamba nyimbo zimekwisha kutumwa. Waimbaji binafsi yani wote tunaojua kuimba, wenye makoo ya kuimba, sio wote kwanza tunatakiwa. Lakini wewe mwimbaji binafsi, sijui vile mnaita sijui singers group, sijui ni nini, yote hiyo zote tayari, yani ingieni kwenye magrupu, lakini pia wasilieni na Mwalimu Nyoni, utapata nyimbo zote hizo.
Hizo hizo.
Lakini kama upo kwenye magrupu ya waimbaji ya kijimbo, ya kidekania na nini, yote hayo yana hizo ratiba zimeshawekwa na nyimbo zimeshatumwa. Kwa hiyo utajifunzia humo humo na ubinafsi wako.
Tuna kwaya ya Muungurumo wa Sifa, kwa hiyo naamini na sisi tutakuja kama kwaya ya Muungurumo wa Sifa.
Alishaliweka.
Karibuni sana.
Asante sana.
Haya, asante na kuacha na tafakari kutoka kwake Mwalimu Nyoni. Kusifu ni kuzuri, kusifu ni